Malaika wa Bwana huzunguka na kuwalinda wamchao nani? Bwana. Hata kwaya zetu siku hizi sijui mnachukua nyimbo wapi. Ubeti wa kwanza, utakufa wewe na ulevi wako, utakufa, mwisho umefika. Ubeti wa pili, unaiba mpunga wa watu, utakufa na kwambia. Ubeti wa tatu, utapata ajali mlimani, maana wewe umeiba mke wa mtu. Sio mbaya, sio mbaya, dhambi ikemewe, sio mbaya, ila walete watu wampokee Yesu Kristo. Uria ananielewa. Huwa tunasema kwenye theolojia ya wimbo, kwenye theolojia ya wimbo huwa tunauliza Yesu ameimbwa? Tuko pamoja? Dawa imetolewa? Uliponitukana mimi Mkristo, we mwanakwaya, umenipa na dawa? Tumeelewana hapo? Askofu, uliponitukana dhambi zangu, umenipa na dawa? Unaonaje hospitali ikajengwa kubwa hapa Igunga, mkuu wa wilaya, alafu ikawa na maabara tu? Unatibia mifupa, ondoka. Pawe na section ya daktari, pawe na sehemu ya kutolea dawa. Kunichambua ni sawa, si ndo ninajifunza naumia, alafu nipeleke kwenye toba, unipeleke kwenye dawa. Sasa tumsifu kama Paulo na Sila, tumsifu Yesu zaidi gerezani na kwenye vita. Ukimsifu, ukimcha, ukimwabudu, automatically malaika wa ulinzi wanashuka penye sifa, na wakishuka shetani hakai hapo.